Nilitaka tuendelee na yule mambo tuliyoyaanzisha, lakini nimebarikiwa na bishop wetu Magdalena. Kuna eneo alikuwa anagusa la msingi sana kabisa kabisa, ni nzuri kwa sababu kwenye uzao, wakati anaongelea mvutano wa wale watoto tumboni, ya kwamba lazima mtoto aonyeshe upendo akiwa tumboni, nje ya kujua ni wa kiume wa kike. Ile ni ishu kubwa, ni ufunuo, kwa sababu katika roho anavyojulikana tumboni na anavyowaziwa mema ndivyo atakavyoishi duniani. Bwana asifiwe. Na tutaelekezana vizuri hapa kwa sababu kuna kitu tunaendelea nacho. Bwana asifiwe. Wengi wamelaaniwa tangu tumboni, ndio maana siku inaharibika. Tulimzungumzia sana Ayubu kwa sababu ni ishu ilijulikana, lakini leo pia nitamzungumzia Yeremia kwa sababu Yeremia na yeye alikuwa masibu yale yale, japo yeye hakuugua kwa mateso. Mungu alimtambua Yeremia tangu akiwa tumboni, lakini Yeremia alifikiria akija duniani hawezi kukutana na majaribu. Bwana asifiwe. Yeye alifikiri kwa kuwa amechaguliwa tangu tumboni, akija duniani hakuna majaribu. Majaribu yapo. Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu na akaja kimwili akasimama kama Mungu akimwakilisha Mungu, lakini bado alikutana na majaribu. Kwa hiyo Yeremia hakuwa na ufahamu wa kuelewa. Eneo la kwanza, Yeremia alikuwa amechukia kwa yale aliyokutana nayo. Ni kama binadamu tulivyo sasa hivi, ukipewa kitu kizuri unafurahi sana, unaona Mungu yupo na hivi. Alafu ukikutana na jaribu unaanza tena kuona kama Mungu hafai. Yaani tuna zile part. Bwana asifiwe. Amen. Point alisema bishop wetu mama kwa ajili ya tumbo. Sasa Yeremia alijua hawezi pata mateso, hawezi pata maumivu ya aina yoyote kwa sababu amechaguliwa akiwa tumboni. Na mission ya Mungu na mtu haianzii hapa mnapoona, inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Hapa hata akiishi kama kibaka, lakini mission yake ilishakuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Na adui wakati mwingine yeye anashambulia mwili, lakini hashambulii mission za kiroho. Adui ni rahisi kukushambulia mwili, kushambulia mtazamo ulionao, lakini kiroho kwenye nafasi ya Mungu haingii. Ndio maana Mungu ukimfuata anaanza kukutetea kiroho, anakushindia mwilini. Sasa Yeremia alikuwa naye amepita kwenye wakati mgumu baada ya kuzaliwa, akalalamika na yeye vile vile kama Ayubu, na akailaani pia na yeye vile vile siku yake ya kuzaliwa. Imagine Yeremia, tunamuona kama nabii mzuri sana, lakini na yeye akaghadhabika. Ukisoma sura ya 20 mstari wa 14 ukaendelea pale, unamsikia Yeremia naye anasema ilaaniwe ile siku niliyozaliwa mimi. Akalaani baba yake aliyetungisha mimba, akalaani mama yake. Hii hali wameipitia wengi, na mtu akipitia hali hiyo ujue kabisa Mungu amemwandaa kwa jambo kubwa. Hawa akina Levina hawa wamepitia hali hizo, lakini utakuta kuna jambo Mungu analo na yeye. Anaweza akamshika kumtengeneza miaka mitatu minne, ndo akampa maisha mpaka kufa kwake. Ndio maana kesi kubwa ya mission ya mtu na Mungu ni kutosimama kwenye jukumu, sio dhambi anazoishi. Kesi kubwa ya mtu na Mungu. Kwa hiyo wakati bishop anasema hapa mtoto tumboni lazima aanze kuzungumzwa, hata kama Mungu hajasema. Wewe uliyeaminiwa kukabidhiwa huyo mtoto akawepo wakati wengine wanaishi mpaka wamekufa hawana, wewe uliyekabidhiwa unaweza ukazungumza. Wewe unataka kujua tu ni wa aina gani? Haifai. Hata mimi mara nyingi sitoi unabii, hata Mungu akinionyesha sisemi ni wa aina gani, kwa sababu nasema ili iweje tuanze kumkosoa Mungu. Kuna nabii zingine hazifai. Kilichowekwa pale ndio mission ya Mungu na wewe, wala hutaki kuwa na doubt, hutaki kuwa na doubt. Amen.
Sasa tukisoma Yeremia ile sura ya 20, itapendeza pia tukipitia hapo mstari wa 14 tuende nao mpaka wa 18.
Amen.
Tafadhali mnisikilize tu vizuri, karibu.
Na ilaaniwe siku niliyozaliwa.
Huyu ni Yeremia sasa. Kama Ayubu sura ya 3 hivyo hivyo anasema na ilaaniwe siku ile niliyozaliwa, anasema wala isibarikiwe ile
isibarikiwe, siku ile aliyonizaa mama yangu,
ambayo siku mama yake amemzaa, anasema ilaaniwe na isibarikiwe. Kwa hiyo majirani wanaweza kuja wanatukuza ile siku, wanafurahia, na yule mama anaweza kufurahi, leo nimezaa, lakini aliyezaliwa anasema ilaaniwe ile siku niliyozaliwa na isitukuzwe, maana yake isiabudiwe.
Na alaaniwe mtu yule, aliyemletea baba yangu habari,
Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba nyumbani habari kwamba mkeo hospitalini kishajifungua.
akisema Akisema umezaliwa mtoto mwanamume,
Umezaliwa mtoto wa kiume ambaye ndio Yeremia,
akimfurahisha.
Na hata baba akifurahi, Yeremia anasema ilaaniwe. Pointi yetu leo, somo letu inasema ukombozi
wa siku ya kuzaliwa na majina
wa siku ya kuzaliwa na majina.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndio mtu anakuwa umaskini, haolewi, hafanyiki, hapati pesa, hatajiriki, hainuki kwa sababu ya ile siku tu. Ile siku inaweza ikaweka vikwazo, yani kile ukianzisha jambo, kwa sababu ulishazaliwa ni miaka 40 imepita, 30 imepita, 20 imepita, lakini ile siku inakataa mpaka huduma, inakataa utumishi wako, inaweza kukataa wewe usiende popote, ikakuweka kuwa shemasi shemasi tu. Siku ikakufanya uwage wa maisha ya kawaida, usivuke hapo. Kushika fedha mwisho kiasi fulani, usivuke hapo. Ile siku ikazuia. Na siku haikuwa mbaya actually, lakini imefungwa na adui, kwa sababu ndio siku wewe umetoka, adui akaiwahi hiyo akaifunga. Kwa hiyo unafanyaga vitu ambavyo ni normal standard, na unakuwa unashangaa kila ukitaka kwenda mbele unarudi nyuma. The spirit of backness, roho ya kurudi nyuma. Unaota kabisa wakati mwingine huko kijijini ulishatoka miaka 40, unaota na vile vijumba, unaota na ile mchezo mliokuwa mnacheza unaiota. Unaota ukiwa na watoto wenzio wasichana, na kama kuna kijiji mlihama, wazazi wetu nyakati za nyuma walihamahama kama sehemu mbili tatu, kama wazazi wangu mimi tulihama zaidi ya maeneo mawili matatu. Nimesoma shule tatu tofauti, yani kutoka la kwanza mpaka la sita, vijiji vitatu kama wakimbizi nahama. Sasa unakuja unarudishiwa moja ya maeneo mlioishi, unayaotaga, na wewe uko Dar es Salaam kwenye maisha unapambana, lakini unaotaga tu uko kijijini, ile mbaya sana. Sio eti wewe unaweza kuwa mtalii wa kutembelea kijiji ukiwa rohoni, ukiwa ndotoni, ukiwa usingizini.
Haiwezekani.
Hapana, ni spirit of backness, roho ya kurudishwa nyuma. Unaota uko shuleni unafanya na unawakilisha mitihani yako na upati majibu. Hii inaweza ikatokana na siku uliozaliwa inapingana na wewe kwenda mbele. Na mchawi akija kwa ujumla kukutafuta wewe, anavuta kalenda yako, anavuta ratiba zako, anavuta akili yako, anavuta mtazamo wako. Anaona huyu anatakiwa kutoka hapa mpaka Uingereza, anaikatisha kwanza safari. Huyu anatakiwa kuishi miaka 50, anakatisha safari. Huyu anatakiwa kuishi miaka 100, anakatisha safari. Wanaona kiroho. Huyu anatakiwa ajenge nyumba 5 Dar es Salaam, anakatisha, unakomea hiyo moja. Anaweka limit. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana uwezo wa kuflow kwenye ideas, kwenye vision, wanaingia ule mtazamo wako anaujua. Kwa hiyo akija anapiga zile sehemu ambazo zina alama ya ushindi, zile dots ambazo zinakwenda, hizo ndo anazigonga gonga, unabaki hapo. Hujaona mtu ana akili sana lakini hana maisha, anaofahamu sana. Akija hapa akiwashauri, akisema na nyinyi vitu, anaongea. Mkimuita nyumbani, akikaa kwenye vikao vya familia, ana maneno mazuri, anaeleza, lakini ukiangalia behind background yake, either amefeli kwenye mke tu au kwenye mume tu, kafelishwa kwenye ndoa tu, kafelishwa kwenye biashara tu. Lakini akikaa hapa Hata pale ambapo yeye amefeli, akikushauri wewe unatoboa. Ukombozi wa siku ya kuzaliwa na majina ni sehemu muhimu sana.
Amen. Amen.
Ndio maana unaona Mungu alicheza na Ibrahimu wakati anataka waingie kwenye misheni kubwa, akabadilisha jina. Akaona mkewe labda atasababisha na yeye umaskini, Ibrahimu ataferi kwa ajili ya mke, akabadilisha jina.
Hallelujah.
Akajaribu kutazama mtazamo mwingine, akaona ameandaa Yusufu afanikiweje. Familia imempa jina la Yusufu, ni familia ya kikuhani, lakini akaruka kwa Farao, akampa Farao jina kwamba kwa sababu unaenda kumkomboa mtu wangu, pamoja na kwamba wanaona we ni adui, unaenda kumkomboa mtu wangu. Akaenda akaingia kwa Farao. Farao akamwambia, wewe unatakiwa unitumikie na umeshanipa majibu ya kimungu. Tangu leo wewe hutaitwa Yusufu, utaitwa Safenati Panea.
Amen.
Ukimuuliza Farao hili jina amelitoa wapi, hajui wala hajawahi kulisikia, lakini amesikia kama nilivyosikia ndani ya kijana kwamba mpe huyu kitu hiki, alafu atumike kwenye hili taifa, alafu hili taifa litawahifadhi watu wangu 800, watu wangu 10,000.
Hallelujah. Amen. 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 Woo!
Adui huyo huyo aliyeandaa uovu wako ndo Mungu huwa anaweza kumbadilisha atengeneze dira yako.
Amen.
Biblia inasema Farao wa Musa sio Farao wa Yusufu, kwa sababu utawala ulishabadilika na wale walikuwa wanapeana mtu mwanae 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 mwanae, zile sheria za kichifu za kifalme. Mfalme anaachilia mwanae. Ukiangalia yule Farao aliyekuwa anawatesa wana wa Israeli sio Farao wa Yusufu. Farao aliyembariki Yusufu sio Farao aliyekuwa anawatesa wakina Musa. Lakini akaja Farao mwingine watatu, na yeye alikuwa hamjui Yusufu. Biblia inasema akaja Farao asiyemjua Yusufu, kwamba ametawala, amehifadhi nafaka kwenye nchi, amebariki watu. Akaja asiyemjua nani?
Yusufu.
Yusufu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna mazingira tunayapitia usipotengenezwa. Mimi nitakushauri vitu vya msingi tu kwenye hizi siku chache, na leo sina muda mrefu kama juzi. Juzi nilikuwa nafungua somo na nafanya operation kubwa ya kuanzisha mfumo. Mnajua mimi nikianzisha jambo huwa linakwenda kwenye wigo mpana sana.
Isa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka nikwambie kitu. Huyu ni Yeremia. Anaendelea kusema hivi. Tuendelee na Yeremia hapo.
Amen. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama.
Isibarikiwe Ndiyo.
Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari, akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akifurahi, akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama miji. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo
Awe kama miji ile ambayo
Bwana wa herufi kubwa
Mungu wetu aliiangamiza, asijute,
aliiangamiza, asijute, na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni.
Yaani anasema mama yake alipashwa amuue, imempigwa doro.
Kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni.
Ndiyo.
Na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu, na mimba yake siku zote nzito.
Mwisho.
Sema nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu.
Umeona kitu anachosema? Rudia huo mstari wa mwisho kabisa wa 18.
Anasema nalitoka tumboni kwa sababu gani?
Nalitoka tumboni kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni,
Kuona hizi taabu na huzuni,
hata siku zangu ziharibike katika aibu
Sasa hii ni maajabu. Hii ni maajabu
kabisa.
Yeye amechaguliwa na Bwana tangu tumboni, lakini hapa anakataa kabisa mfumo mpaka analaani kuzaliwa na tumbo la mama yake, na siku anasema isitukuzwe, yani isiwe na thamani, isifanyiwe chochote ile siku. Sijui mnanielewa vizuri. Lakini huyu huyu Ayubu, nani, Yeremia, kuna wakati alikuwa anateswa, Na watu wamemfanyia hila.
Yes.
Alipoanza kuonekana ni mtumishi wa Mungu, wakainuka watu manabii fulani wakaanza kutengeneza mtego wa kummaliza. Nyuma yake akaanza kusumbuliwa na watu nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani akasimama akaanza kumlilia Mungu, akamwambia Mungu, lazima unitetee, kwa sababu hao walioinuka nao ni wapakwa mafuta, hao walioinuka nao ni watu wanatambulika. Sema amen.
Amen.
Maana yake amewaona ni waharibifu, lakini unaona kwenye 20 hapo anawakataa. Anaanza kuona kuzaliwa ndio kubaya, hahukumu wale watu.
Amen.
Hahukumu. Lakini ile timu kubwa iliyokuwa inamshambulia ya watu mbalimbali, akaanza kumuona Mungu anastahili kuwa karibu. Akamwambia, lakini wewe Bwana uko pamoja na mimi mfano wa shujaa mwenye kutisha. Huku nyuma. Kwa hiyo hawa wanaonionea watajikwaa wala hawatashinda. Sura hiyo hiyo. Mstari wa 11.
Amen.
Anasema, lakini wewe Bwana uko pamoja na mimi mfano wa shujaa tena mwenye kutisha. Kwa hiyo hawa wanaonionea watajikwaa wala hawatashinda. Tusomee.
Lakini Bwana yu pamoja nami mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo wanaonionea
hao watajikwaa wala hawatashinda.
wala hawatashinda, Watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili.
watahangaika sana, Yaani anajua hao wanaomfanyia bifu, wanaoingia kwenye hila kuzuia mambo yake, hata kama wamepakwa mafuta lakini hawatashinda, ana uhakika. Alafu mbele, yani ukienda mpaka 12 anahamasisha kwamba sasa dunia yote imuimbie Bwana. Nisikilizeni vizuri, niko kishule hapa.
Amen.
Anawaambia yule mstari wa 12 kwamba sasa watu muimbieni nani? Mungu. Mstari wa 13 anaona kabisa Mungu anastahili kusifiwa. Tusomee mstari wa 12.
Mstari wa 12 anasema, lakini e Bwana wa majeshi,
Nenda mstari wa 13.
Mwimbieni Bwana wa herufi kubwa, msifuni Bwana.
Sasa hapa anahamasisha timu, maana yake kishauona ushindi kwa Mungu kumtetea. Anasema hawezi mtu kuwa kwenye jaribu akakwambia na wewe upige naye sifa. Sifa anakwambia mtu ambaye ameshajua upendo wa Kristo ndo anayekuhamasisha hata kama yeye hajafanikiwa.
Yes.
Anasema lazima tumuimbie Mungu sifa. Kwa mstari wa 13 anasifia kwamba anahamasisha tumsifie Mungu.
Amen.
Lakini mstari wa 12 ndio unaona tena anajaribu kuweka, hebu soma pale.
12. Lakini e Bwana wa majeshi, wewe wawajaribu wenye haki.
Anajua kwamba mtu akishakuwa na haki lazima akutane na misukosuko. Yaani ile ni kanuni, usije ukafikiri kila tatizo kwako ni nini? Ni uharibifu. Wakati mwingine Mungu anakunoa, anakutengeneza. Na nataka niwaambie kitu. Kuna wakati Mungu hana njia nzuri sana ya kututengeneza sisi mpaka turuhusu kupita kwenye maumivu.
Amen.
Yaani kuna wakati Mungu anaweza asiwe na, lazima akuumize sana ndio akuimarishe sana.
Yeah.
Umeona?
Amen.
Sasa anasema, hebu 12 anasemaje?
Lakini e Bwana wa majeshi, wewe wajaribu wenye haki.
Wewe wajaribu wenye haki.
Waona viuno na mioyo.
Unaona mambo ya ndani, viuno mpaka na mioyo yao.
Nijalie kuona kisasi chako juu yao.
Sasa anataka Mungu alipe akiwa anashuhudia.
Kwa maana nimekufunulia wewe neno langu.
Kwa sababu hii siri ya maumivu sijailalamikia kwa wengine, si wanajua mimi nabii. Unajua tatizo la ndoa ya mchungaji hawezi kuleta kwako mshirika.
Amen.
Si mnanielewa?
Yes.
Tatizo la ukiona mshirika, mtumishi anashirikisha mshirika maumivu ya ndoa yake, hajakomaa.
Okay.
Kwa sababu yeye anaaminika kuwa na mawasiliano na Mungu. Vipi anapokuletea wewe, hata akupendeje, anatakiwa aseme na Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Otherwise amekuweka kuwa friend, kwamba wewe sasa nje ya utoto wa kiroho wewe umekuwa rafiki na ameamini akili yako na ufahamu wako.
Amen.
At least anaweza akashikushare na wewe.
Lakini lazima apandishe juu.
Amen.
Sema amen.
Amina kubwa.
Lakini wewe Bwana wawajaribu wenye haki, maana waijua mioyo, unaichunguza mioyo yao. Bwana asifiwe.
Amen.
13 anasema tumsifu Mungu. 14 amebadilika. 13 anasema nyinyi wote msifuni Mungu. 14 amegairi, analaani kuzaliwa.
Say.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Ni nabii ambaye amejulikana tangu tumboni. Sasa ni kwamba mambo yote alikuwa akipita, ikija janga anafanya research, ili janga la namna gani, anaelekezwa janga hili ni jaribu sawa, lakini siku ya kuzaliwa ndio imeruhusu utume wako, unabii wako uanze kuleta shida. Kwa hiyo Mungu pia akitaka akujaribu anachukua kigezo mahali fulani. Lakini amegundua, anasema lakini wewe Bwana wawajaribu wenye haki, maana unachunguza mioyo yao. Ndio Yeremia huyo huyo ambaye sura ya 40 mstari wa 4 anasema, anajaribu kusema, na sasa tazama na kufungulia leo minyororo iliyo mikononi mwako kwa wengine. Na anasema ukiona vema kwenda Babeli, kwa sababu uchague kwa imani yako kutatuliwa tatizo kwa Mungu wangu.
Amen.
Ndio huyu huyu Yeremia.
Amen.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi.
Amen. Woo! Amen.
Kuwa mtume, kuwa nabii, kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti, kuwa shemasi haizuii kujaribiwa.
Yes.
Haizuii. Haizuii kujaribiwa, utajaribiwa. Amen. Lakini pia anathibitisha kwamba hata ruhusu jaribu linalozidi kiwango cha nini.
Amen.
Sasa jaribu la Yeremia, kwa sababu aliona wanaomshuti ni majiant na akaona kama anapelea kwenye nguvu yake, kwa sababu Yeremia alikuwa na bifu na machifu.
Say.
Kama unavyoweza kuona, mchungaji fulani, mtumishi fulani, pengine katika taifa ana shida na kiongozi wa nchi. Ni vitu vilishakuwepo, lakini huwezi kusikia kwamba amekufa mikononi mwake kama mtumishi ana Mungu.
Amen.
Hafi mikononi mwake.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono kama unanielewa. Si umeona hiyo balaa pale? Kuna vurugu mechi fulani hivi zinaendelea, lakini Yeremia alikuwa amelisakama tumbo. Unajua, leo nizungumze na watu ambao pengine mnapitia kesi za madeni sugu. Unaona kabisa kwamba unakopesha halafu unapata shida. Yaani kuna mtu ambaye unamkopesha kama rafiki kwa upendo wako, unamwambia bwana, mimi nakukopesha wala usinipe riba. Usinipe nini? Riba, utarudisha hizi hizi tu, mimi nakupenda ufanikiwe. Lakini kumbe unapofanya hayo mema, na wewe kuna roho inakutesa ya madeni. Na yeye aliyekopa na uliyemkopesha mtagombania hapo katikati kwenye ulimwengu wa roho. Umefanya kwa wema, atakugeuka. Na nyinyi mmefanya biashara, mmekwamia kwenye madeni, madeni yamekuzidi. Hizi kesi zimetokana na vile ambavyo amesema Bishop, mama yako hakusema vizuri tumboni. Mama yako akiwa una mimba akawa anakopakopa sukari, anakopakopa mayai, anakopakopa nini, anakopakopa mpaka udongo wa kulamba.
Hey.
Yaani we kule ndani utakuwa na shida.
Say.
15 Yeremia mstari wa 10.
Amen.
Mstari wa 10.
Ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa
Ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa
mtu wa kuleta, wa kuteta.
mtu wa kuteta. Yaani ule umbea sasa unaoona kanisani, kesi ni kule tumboni. Mama yake alikuwa anaitwa na watu, anakatumbo kake kama tangulia mbele na kitovu kimechomoza namna hii, halafu anaanza kuteta teta, tayari mtoto ndani amenasa umbea.
Hey. Hey, hey.
Wanazungumza kwenye kona, wanazungumza nje ya panda, inaenda kesi tumboni. Sasa mtoto anakuja kuzaliwa mbea kuliko mama yake.
Hey, hey, hey.
Soma pale.
Ole wangu mama yangu,
Ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na
kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na mtu wa kushindana na dunia yote. Mimi sikukopesha kwa riba, wala watu hawakunikopesha kwa riba,
mimi sikukopesha kwa riba, wala watu hawakunikopesha mimi kwa riba.
lakini kila mmoja wao
15 sura mstari wa 10 na kuendelea.
Ndio. Lakini kila mmoja wao hunilaani.
Lakini kila mmoja wao huwa ananilaani tu.
Mstari wa 11. Bwana akasema, hakika nitakutia nguvu.
Bwana akasema, Hakika sasa nimeona kumbe shida imeanzia kwa mama yako. Ndio maana leo tunafanya ukombozi.
Amen.
Mungu anasema hakika nitakutia nguvu, maana nitakuvua roho ya madeni na nitakuvua ule utetaji, utetaji, umbea,
Upate mema. Yeah. Ili upate mema.
ili upate kupata mema. Maanake mema hayakuwepo kwa sababu ya ile roho ya tumboni.
Amen.
Sasa ndo Bishop alikuwa amesema hapa, tumboni ndiko unakoanza kumtengeneza mtu. Nyinyi kama tumeshatokeza hapa duniani, hatujatengenezwa tumboni, lazima turudi ndani ya Kristo, alafu yeye atutengeneze.
Amen.
Hebu rudia hiyo mistari.
Amina. Anasema ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na mtu wa kushindana na dunia yote.
Asante.
Mimi sikukopesha kwa riba, wala watu hawakunikopesha kwa riba, lakini kila mmoja wao hunilaani.
Hunilaani.
Bwana akasema,
Mungu sasa akafungua kinywa kwenye dua hiyo ya Yeremia. Maana Yeremia sasa anaomba. Sasa wewe kila siku uko hapa kanisani, lakini unashangaa lawama zote zinakuja kwako. Madhabahu haijasafishwa zinakuja kwako. Sijui kitu gani kimevunjika inakuja kwako. Nini? Yaani kesi msala huu uko kwenye siku ya kuzaliwa. Na vile ulivyokuwa tumboni yaliongezwa majukujuku mengi mule ndani.
Kweli kabisa.
Haleluya. Si umemsikia Yeremia?
Amen.
Nyie chukueni hii mistari itawasaidia hata kuwafutia madeni. Hii mistari itafuta madeni, itafuta umbea.
Amen. Amen. Amen.
Na bado niwape siri nyingine. Wewe si umezaliwa siku mbaya ambayo pengine ndio ina matatizo. Alafu vipi kila mwaka umefanyia birthday? Kila mwaka wewe huyo umeita na watu mmefanya birthday kwenye siku ile ile mbovu. Bado unataabika na maisha, lakini siku hiyo hiyo unakomaa kupata hela ya keki na champagne sijui kitu gani. Alafu ufanye sherehe uite marafiki siku ile ile ambayo bado inakutesa, hujapata mke, hujapata mume, bado una struggle, unavuta kabisa na sherehe yake. Ayubu kwenye sura ya 3 mstari wa 7 anasemaje? 3:7.
Yes. Anasema.
Anasema tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Asante.
Amen.
Sijui mnanielewa nachowaambia.
Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Anasema
Tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Mmeishangilia birthday ambayo ndani yake imeshika utasa wa maisha, imeshika uchumi, imeshika biashara, imeshika mahusiano, imeshika ndoa. Hiyo siku uliozaliwa, alafu umefanya na sherehe za kutosha. Una miaka 2 umefanyiwa birthday na mama yako, 3 the same, 4 umejitambua, unamaliza chuo, birthday za kutosha na wanachuo wenzio. Mnazidi kushindilia siku yako kuitukuza kwa uharibifu, maisha yaendelee kushikilia. Sipingani na birthday, lakini unapoifanya umekomboa siku yako, ina uhuru na ina haki mbele za Mungu. Kila birthday itainua uchumi wako.
Amen.
Haiwezi kuinua umri alafu iharibu mafanikio.
Kabisa kabisa.
Nyie niangalieni kwa huruma, lakini ninachowaeleza hiki hakuna mtu atakuja kuambia, kwa sababu mimi najua ninapopanda kiroho kusema na Jehova, nashuka na product ambayo lazima by power by force utabadilisha mfumo wa maisha yako.
Amen. Amen. Yeah.
Mungu aliyekuleta hapa ana makusudi makubwa sana, uanze kuishi furaha ya maisha yako. Mimi nataka nikwambie, tukiikomboa siku, tukakomboa vitu vingine, maisha yako yatachange.
Amen.
Yatachange.
Amen.
Na hiyo siku lazima ifungiwe, iwekewe ulinzi ili watu wasipenye, wenye hila wasipenye hapo.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina kubwa sana.
Nyie mnaelewa vizuri sana. Kuna mtu labda umekutana na janga la ghafla, iwe sijui la bahati mbaya, iwe la haki, alafu umewekwa labda mahabusu.
Ukitoka huwa wanakuambiaje? Ukifika nyumbani,
Kaoge.
Kaoge. Kwa nini? Na nguo ulizovaa zifanyeje? Kwa nini? Leo dunia inajua kitu ambacho wewe kiroho hujui. Sijui mnanielewa?
Yes, amen.
Umekwenda mahabusu, rock up umeingia, unatoka tu wanakuambia hizi nguo zimejaa mkosi, na wewe lazima ukaoge urudi maji. Tena wanasema na sabuni ya magadi. Ananisaidia Mama Veda pale.
Yes.
Kiroho, hiyo siku uliyoingia mahabusu ukitoka ndio siku unayoisafisha kwa sababu si nzuri. Vipi siku uliyozaliwa? Bwana asifiwe sana. Sijui mnanielewa vizuri. Hebu punga mkono kama unanielewa.
Ni hatari. Amen, amen.
Na amani iwe kwako.
Amina. Amen.
Tunaweza kusafiri hapa tukajikuta tunakomboa maisha yako na umaskini ambao umeuona miaka yote ukakaa pembeni. Alafu wewe ukatembea ukiucheka umaskini.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina kubwa.
Ukatembea ukiucheka. Kwa sababu umaskini leo utakushikilia. Umaskini labda nisiende mbali kwa sababu na muda mfupi na naona zimebaki kama dakika kadhaa tu. Nirudi kwenye upande wa jina. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafunga kipindi. Sasa kabla sijafunga tusimame.
Amen.
Tuombe kukomboa siku ya kuzaliwa. Inua mikono yako. Baba, naomba neema yako na ile nguvu tena. Tumesema nawe, nimeomba. Wajua kwamba ninaendelea na mfungo kwa ajili ya jambo hili.
Amen.
Nilisema nawe nikiwa kwenye usafiri na ukanipa picha hii na umeendelea kunisemesha. Na leo tuko na watoto wetu na sisi tumezaliwa na wazazi wetu. Wengine hawako duniani, lakini wengine bado wapo. Na wengine tuko hapa, pengine tunatamani tungekuwa na wazazi wote leo. Na wengine tunao, lakini pengine hatujaona thamani zao na hatujui kwenye matumbo yao walisema nini, hatujajua. Na wengine Mungu wamekuja wameonewa kama sehemu ya kizazi chenye laana. Na tuko hapa kwa ajili ya kuvua zile laana. Tuko hapa kwa ajili ya kuwakomboa watoto hawa waliodharaulika. Sisi tuseme leo wawe wa thamani. Waliokataliwa leo tutangaze mbele yako Mungu kwamba hawa sasa wamekubalika. Waliofanya mambo mengi kwa akili nyingi, bidii, bila mafanikio, tuseme sasa wanaenda kufanikiwa na utaufidia muda wao uliopotea. Baba, nakushukuru. Na yule ambaye umenifunulia hapa kwamba ni mtumishi wako mzuri na mkubwa, ninaomba Mungu mkono wako akauone live.
Amen.
Na huyu mfanyabiashara ambaye ninamuona kwenye ulimwengu wa roho, naomba ukamuinue kwa ajili ya biashara. Mfanyakazi ninayemuona kwa sababu ya mshahara wake na hatoi zaka, mpe akili mpya kwamba hiyo kazi itainuka baada ya zaka, kwa ajili ya kutengeneza ufahamu wake na kumpa maarifa na kuinuka kiuchumi. Lakini wale pia ambao wamepeleka zaka madhabahu zisizo sahihi, Mungu kazikomboe zaka zao, wakombolee ufahamu, wasilaaniwe kwa ajili ya hilo. Na kushukuru Mungu. Na sasa Mungu, sikia sauti zao, sikia manongonezo yao, sikia taarifa zao, sikia, kwa sababu ni kila mmoja wetu anazo akili zake. Sikia, sikia. Umesema wewe sikio lako haliko mbali. Ni kweli liko karibu mno. Na tumejua wakati mwingine kabla hatujaongea ushajua tunachotaka kusema. Na kwa kuwa hii ndiyo sauti yako halisi, umetufunulia hizi siri. Sisi tusiwe kama Yeremia, jaribu lisituzidi tukalaani tumbo la mzazi.
Tunajua inawezekana tumbo limeleta mengi, limetupa tabia. Wengine hatukai kwenye ndoa kwa sababu tuna tabia kama za wazazi. Wengine hatukai kwenye mahusiano kwa sababu mzazi hakukaa kwenye mahusiano. Leo tuvue hiyo roho, tuvue hizo roho. Wengine tumekuwa masikini kwa sababu mzazi hakuwa na mpenyo kiuchumi. Wengine wamekuwa kwenye manunguniko kwa sababu mzazi alikuwa kwenye manunguniko kipindi chote cha ujauzito wake. Wajua Mungu, sio sisi waanzilishi wa uharibifu huu. Wajua Mungu, sio sisi waanzilishi wa umaskini. Wajua Mungu, sio sisi waanzilishi wa kukataliwa. Wajua Mungu. Wajua Mungu, sisi sio waanzilishi wa madeni sugu. Wajua Mungu. Wajua Mungu, sisi sio waanzilishi wa kuharibikiwa kila wakati na kusontewa vidole. Wajua Mungu. Wajua Mungu. Wajua Mungu. Wajua Mungu. Wajua Mungu kwamba hata wengine tulikuja kama watumishi lakini bado tuko chini ya kiwango. Wajua Mungu, tusaidie wote kwenda mahali tulipokusudiwa. Wajua Mungu, hiyo siku tunaikomboaje? Wewe mwajua Mungu, tunaibatilishaje? Wajua Mungu, tunaifanya vipi? Wajua Mungu, pengine siku ya uharibifu kwetu ndio ilikuwa siku ya sherehe kwa mwingine. Wajua Mungu, siku ile ilikuwa ni siku ya furaha ya wengine, sisi kwetu ndio ilikuwa siku ya kuharibikiwa. Wewe Mungu wajua. Wajua Mungu katika kiwango hiki, wajua Mungu. Wajua Mungu. Watembelee watoto wetu Mungu kwa sababu ya ibada hii. Watembelee wazazi wetu kwenye matumbo yao yasiendelee kutumika katika hali ya kutuhumiwa. Hata yule anasema ni bora lingefanyika hilo tumbo kwa kaburi. Sisi wajua Mungu kwa nini tumezaliwa, hatustahili kuyalaani hayo matumbo, maana yalitubeba katika kusudi lako Bwana. Wajua Mungu, sisi tunaishi. Wajua Mungu, umetukusudia mema, utuvue madhaifu, utuvue mateso, utuvue nguvu zote za uvamizi zilizopita kwenye uharibifu wa siku. Wewe Mungu wajua. Baba, nakushukuru. Amen. Kaa kidogo nimalizie kitu. Roho wa Bwana ananikumbusha. Wakati namwambia Mungu hapa, Mungu anasema najua. Najua. Ile sherehe ya miaka 2000 iliyopita ilikuwa ni birthday ya Herode. Herode amealika marafiki, machifu wote, ndugu askari wa Kana na wale wa Yerusalemu waliungana kwa ajili ya sherehe, akifurahi. Na furaha ile ile aliulizia rafiki yake kama nimuulizie Imelda, akaandaa mchezee pale. Lakini yule binti alikuwa na mama yake amejiandaa. Wakati Herode anataka burudani aendelee kufurahi kwa siku yake ya kuzaliwa, akaita mtoto wake acheze. Mtoto wake alivyoingia kuanza kucheza, mzee akafurahi, mtoto wangu amecheza vizuri. Akamwambia, mtoto wangu umenifurahisha katika kucheza kwako, omba kitu chochote nikupatie duniani, chochote na kuapia, chochote ukiomba mwanangu, kwa vile nilivyofurahi nitakupatia. Mama akamuita binti akamwambia, kuna mtumishi mmoja alikuwa anaisakama ndoa yangu, hapendi mimi nikiishi na Herode baba yako. Huyu mtumishi sasa hivi kafungwa, Sasa najua akitoka takuja na hasira, anaweza kufanya maombi mimi niachike, kwa sababu ana upako na alikuwa ametusakama kwamba mimi nimeolewa kinyume na utaratibu. Sasa si amesema uombe zawadi yeye, omba kichwa cha yule mtumishi, sio mtumishi, kichwa chake tu, maana yake afe kabisa. Ni siku ya furaha ya Herode, ndo siku ya huzuni kwa mitume. Binti amekuja, mke wa Herode anaitwa Herodia, na alikuwa mke wa mdogo wake na Herode anayeitwa naye Herode. Yohana Mbatizaji ameingia akatengeneza sheria. Yeye aliambiwa afike tu polini atengeneze njia ya Bwana, asije mjini. Ghafla amechomoka polini kaja mjini, ameanza kuelekeza mambo ya mfumo wa dini. Kakuta mfalme anamchukua mke wa mdogo wake na kamuua, ili huyo mke akae naye ikulu awe mkewe. Yeye ametumwa, akaona hili si jambo zuri kwa ufalme. Akaanza kwenda anazizungumza, huyu mfalme wenu amenajisika, mfalme wenu amenajisika, ameua mdogo wake, kaoa mke wa mdogo wake, mfalme wenu. Yule mama inaonekana yeye alishafurahi mume kufa, kwa sababu mume hakuwa kwenye kiti cha ufalme, hakuwa kwenye nafasi ya uraisi. Mume alikuwa ni ndugu tu wa rais, tena kwa baba mmoja mama mbalimbali. Dada huyu anaitwa Herodia, majina ambayo wamepeana Wahaya, maana ndiyo majina yako kwa kina Edina, kina Herodia wako kibibilia zaidi. Bwana asifiwe. Yule dada yeye alikuwa, unajua yule Herode alijaribu kuuliza, huyu dada mzuri huyu anaitwa nani? Wakamwambia anaitwa Herodia. Akasema sasa huyu si ndio kwetu itakuwa ndoa halisi, maana mimi ni Herode halafu yeye ni Herodia. Huyu anafashwa awe mke wangu. Mimi naitwa Joakimu. Kabla sijapewa mke mwema na Bwana, nilikuwa na mke duniani anaitwa Johari. Na sisi tuliona si ndo hapa maisha. Johari. Bwana asifiwe. Na nikapata naye watoto watatu. Haleluya. Sasa huyu ni Herode, huyu ni Herodia. Jamaa kamuua yule Herode mdogo, kwa sababu hawa baba mmoja alafu mama tofauti. Sasa Yohana Mbatizaji amechukia kile kitendo, anakataa na anakemea kwenye injili yake, anakemea barabarani, kosa kubwa kuua mdogo wako ukachukua mke wake, kosa kubwa wewe hivi na hivi hivi na hivi, mimi natengeneza njia ya Bwana, tubuni, tubuni kabisa, maana hivyo. Jamaa likasikia likasema, yule ananipiga mimi, ananihubiria mimi, askari kamateni, tupeni gerezani. Sasa yuko gerezani. Herode hakuwa amekusudia kabisa kwamba atamuua mtumishi wa Mungu. Herode huyu hakuwa na huo mpango, kwa sababu ndio Herode aliyekwenda mahakamani akiwa na hamu ya kumuona Kristo. Hakuwa na roho hii unayoisikia Herode huyu. Ndiyo, si Herode mharibifu aliyefukuzia mtoto afe, siye. Kumbuka hapa Yesu tayari ana miaka 30. Huyu Herode hakuwa dhamira yake amuue Yohana. Wahubiri hawajui hiki kitu. Bwana mimi ameniambia. Hakuwa Herode muuaji. Chunguza matukio yake baada ya hapo. Fuatilia matukio yake kama alikuwa amepingana na haki. Injili imehubiriwa Yerusalemu. Sheria ndio zilipita kuleta shida kwa Kristo, lakini sio yeye. Hata habari ya Yesu kuwa mfalme yeye haikumsumbua, kwa sababu alijua anaweza kuwa mfalme wa wengine, lakini mimi niko kwenye nafasi na si. Haleluya.
Sijui mnanielewa nachosema. Lazima twende kithiolojia. Biblia lazima tusome na tuelewe, na shule itusaidie.
Yes.
Sasa huyu hakuwa muuaji. Hakuwa muuaji. Lakini unaweza kuona mke kashawishi mtoto. Mtoto anaulizwa nikupe nini? Akasema mimi kuna mtumishi mmoja yuko kule ndani, nataka kichwa chake tu, mwili usije. Akatuma askari akasema nendeni mkamkate kichwa mletee, kwa sababu nimejiapiza. Nilikuwa nimejiapiza nitampa chochote. Nikipingana na hiki kiapo nitapata madhara, siwezi kuishi. Na zamani watu walikuwa wanaheshimu kiapo. Ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinasema usijiapize bure kwa Mungu wako. Kiapo. Leo mtu unaweza kumkuta ameharibu hapa, kaiba hapa, amevaa. Mwingine unamkuta mpaka amezini, anavaa chupi, anakuambia walai masafi ya mtume sijafanya. Haki ya Mungu mimi sijafanya hivi. Sijui kama unanielewa. Kiapo kilikuwa ni level ya vitu vinavyoheshimika. Ulitaji bure jina la Mungu wako, hata kumuita tu ili aje ahusike kwenye jambo lako. Mungu unamuita kwa kutetemeka, sio hivi leo. Na maandiko yanasema alikuwa hajafunuliwa kwa namna hii kwetu. Hamjasoma andiko hilo? Anasema Mungu yule alikuwa hajafunuliwa kwa kiwango hiki leo kwetu. Yule alikuwa amenyoka. Alikuwa amenyoka. Alafu wakati mwingine hata tukiachana mambo ya rohoni, hawa watu wa zamani kama wakina Bi Sandra, wakina Maveda, wasikilizeni pia. Tuwasikilize. Nyinyi vijana mnaoinuka hivi na nini, msipingane sana na hawa watu walioenda umri. Nje ya imani hii ambayo wewe umeikuta, wao kuna imani nyingine imewalinda. Nje ya hii imani ambayo unaikimbizana nayo, kuna imani nyingine imewapa stamina kufika hapa walipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanielewa vizuri? Siku ya furaha ya mfalme anakufa mmoja wa mitume gerezani kwa kuchinjwa. Pengine siku yako ya kuzaliwa ni furaha ya mwingine. Wewe ni mbaya, imekuja vibaya, lakini kwa mwingine. Ndio maana unaona kuna siku mtu anakufa, mnaenda makaburini, kuna mtoto mwingine wa 5 6 wamezaliwa hodini. Muda huo huo mnazika mmoja, wamezaliwa 7. Ni nyakati. Ni nyakati. Lakini tukijua kukomboa hii siku, utajua pia na siku ya biashara yako iliyoharibika, siku uliyoianza haikuwa na mapatano. Japo wewe hukukariri tarehe uliyokuwa unaanza hiyo biashara, siku uliyokuwa unaanza hiyo huduma, ulipokuwa unafungua hema mahali, hiyo tarehe uliyofika kufanya dua rasmi kufungua hema, ukujua ni tarehe gani. Inagawanyika kukuletea watu waje kwa wingi toka pande zote, au ilikuwa imefungamana, ni siku tasa, huduma imenasa. Ndio siku unafungua duka, tarehe ilikuwa tarehe ngapi? Hiyo tarehe ilikuwa inagawanyika. Si unataka kufanya biashara? Si unataka uinuke? Siku uliyofunga ndoa ilikuwa tarehe 20 na ngapi? Ilikuwa 21, 29, ilikuwa tarehe 22. Inagawanyika. Ndoa ilete uzao mwema. Au ilikuwa ni tarehe 19? Au ilikuwa 13? Nyinyi mko wawili, mmefungia siku tasa isiyogawanyika, mtafika? Je, mmoja hata kuwa mgane, hataachwa na mkewe, mwingine hataachwa na mumewe? Siku ninakueleza kitu cha kimbingu, ni Bwana yuko hapa. Siku tunaposema ukombozi wa siku ni operation ndefu kabisa. Tukomboe zile siku zote ambazo pengine bado zimejaa package ya machozi. Sijui mimi siku uliyokuwa unafungua biashara yako, mimi sielewi, lakini Bwana anajua. Siku uliyovaa shera, ukavaa suti nzuri na kiatu cha mchongo, mimi sijui ilikuwa ni siku gani, wewe wajua. Na hiyo siku umeiweka kwenye kundi gani? Ni siku unaifanyia ukombozi au unaifanyia sherehe? Na imeandikwa kwa majina yako yote Imeandikwa. Kila unapoenda ina muhuri wako, kila unapoenda ina muhuri wako, kila unapotembea ina muhuri wako. Hiyo siku uliyozaliwa Gabriel ina muhuri wako. Utasema wewe umetakaswa, siku haikutakaswa. Tunahitaji Mungu atufunulie, turudi mahali fulani hivi, tujikumbushe mahali fulani. Hizi tarehe, huo mwezi, huo mwaka, tujikumbushe mahali fulani. Israeli palikuwa pana mwaka wa njaa mpaka Mungu anamuita Elia. Alianza na Isaya. Alianza na Elia, akaja na Isaya. Mwaka wa njaa. Watoto wote waliozaliwa wakati ule wa njaa walikuwa na maisha magumu, na baadaye kikawa ni kizazi cha kuhamishwa hamishwa. Kizazi cha kuhamishwa hamishwa. Na ndio maana watu wengine ilifika wakati kama Mungu hajatokea, kuna watu ambao wakiingia kwenye mji wako tu namna hii, wakiondoka wameacha magomvi ya kutosha, hawajasema chochote. Wakitembelea familia namna hii, wakigeuka kuondoka, na wewe nyumba haina amani mpaka kesho. Wana wa uhamisho, usije ukafikiri ni wema kwenye Biblia. Anasema msimnyanyase, mnyanyase mgeni, maana na nyinyi mlikuwa wageni katika nchi fulani. Msiwanyanyase, kwa sababu ni roho ile ile. Maana yake anasema pointi yake kwamba roho ya hawa na roho yenu ni roho moja. Unaweza ukaona uko salama kwa sababu umechana nywele vizuri, ukaona uko salama kwa sababu una uhakika wa kubadilisha nguo, lakini kuna eneo kiroho hauko salama, litakutesa. Hatutakaa tu kusubiri vitu fulani mpaka aje mhubiri kutoka Kenya. Wa Kenya, Nairobi, Zambia, Malawi, London, wote watakuja na staili yao. Lakini hii staili ya baba yako ichukue, kwa sababu ni password yako ya maisha. Utawashangilia, utawapa mamilioni, lakini password anayo yule ambaye Mungu kamteua kwa ajili ya maisha yako. Password. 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 Wale watakubariki, watakuwekea mikono, watakusukuma, utaanguka nyuma ya mabenchi, lakini password. Mwambie jirani yako password. Password. Barikiwe sana. Wale watafika, watakusukuma, watakuangusha, utajiripulisha mapepo, lakini password Mungu ameiweka kwa mzazi wako wa kiroho, ndio mwenye dhamana, na Mungu anampa password zako ili yeye huyo ndo mwenye mandate ya kukufungua wewe, sio anayepita. Watapita wengi, watapita wengi. Najaribu, niliwaambia kwamba umesubmit wapi, umesubmit wapi. Mnakuja kwa kusuasua, mnachelewa ibada, mnakuja kwa kusuasua. Mnamtaka Mungu wa nani? Kama mnamtaka Mungu wa Apostle hapa Kimanza, lazima mje mapema sana. Anayemtaka Mungu huyu lazima awahi mapema madhabahuni. Maandalizi yake yaanze saa 10 alfajiri kama ni siku ya ibada. Kwa sababu mimi hiyo saa 10 silali. Naandaa maisha ya mtu atakayefika madhabahuni. Tumepatana saa 2, wewe unafika saa 4. Waambieni hata washirika wengine, watakuwa wanatutilia joto viti, watakuwa wanatupashia viti tu. Mimi namtaka mshirika ambaye anaheshimu muda. Ukiajiriwa kwa Balesa, ukaajiriwa sijui kwa GMC, ukaajiriwa kwa Mengi, ukaajiriwa sijui kwa nani, alafu umepangiwa muda wa kazi, wewe ukienda mara tatu umezidi muda ambao umepangiwa wa kazi kuanza, kwa Mungu ni zaidi. Kule unafukuzwa kazi, kwa Mungu utaendelea kukaa, unaonekana mwili upo lakini maisha hayapo. Jifunzeni kuwahi ibada. Jumapili zagaa kanisani saa 1, umeshatinda nywele zako, umenyoa oo yako na nini, umetengeneza gadeni zako, umefika mara moja madhabahuni, ili uepuke maumivu yanayoendelea kesho na kesho kutwa, uepuke ile aibu kaidharau. Nataka nikwambie, mauzauza yakianza utawatafuta wachungaji, watakuwa wanaomba ukutia moyo, lakini hawaingii kwenye kiini cha tatizo. Make sure tunatengeneza nini? Knowledge, hekima ya kuweza kumove ile ufahamu wa kuweza kufanya nini? Kukabiliana na kanuni za Mungu. Yaani ukose akili zote lakini uachiwe akili ya kukabiliana na kanuni za Mungu. Utatoboa. Utatoboa. Amen. Utatoboa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Si mnanielewa vizuri?
Kile kitu nasema, mna amani juu ya hilo au nimewaudhi? Mpigie Yesu makofi. Nyimwa akili zote, uachiwe akili ya mawasiliano na Mungu na kuheshimu kanuni zake. Kumbukumbu la Torati, ile sheria wakati ule ilikuwa inaweka misingi mingi sana. Wana wa Israeli walielewa, hata kumkubali Kristo kulikuwa kugumu sana, kwa sababu walikuwa wameshika sheria za Musa, na ndio maana walinusuriwa miaka 400 wakatendewa matendo mengi makuu. Kanisa leo halina miujiza kwa sababu sheria za Mungu watu wameziacha. Kuna watu wanampenda bosi kuliko Mungu. Kuna watu wanampenda CCM kuliko Mungu. Kuna watu wanampenda Arsenal kuliko Mungu. Wako tayari kwenda kubeti milioni 1, lakini hawawezi kubeti madhabahuni 200,000. Hii lazima iangaliwe kwa umakini sana. Na angalia maisha ya watu hawa. Angalia maisha ya watu hawa. Wako tayari kubeti milioni 1, lakini hawako tayari kubeti 500,000 kwenye madhabahu. Na ninakwambia Arsenal haibebi uzao wako. Arsenal haisomeshi watoto wako. Lakini madhabahu inaweza ubarikiwe sana mwanangu. Madhabahu inaweza ikabeba uzao wako na maisha yako mwenyewe. Ili muambie watu princess, muambie watu. Muambie watu. Muambie watu. Usipoingiza gharama zako kwa Mungu, ukaziingiza kwa shetani, shetani ndo atakuwa bwana wako, ndo atashughulika na maisha yako. Lakini ukiwekeza kwa Mungu, shetani atayaogopa maisha yako. Leo naongelea ukombozi wa siku ya kuzaliwa. Bwana asifiwe. Sasa ndio msimame tuombe sasa. Sasa msimame ndipo tuombe sasa. Alafu ndio nirudi kwenye majina. Mpo hapa kama masaa mawili, msiogope. Mpo hapa kama masaa mawili. Tuinue mikono alafu tuseme Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku hii ya nguvu, siku ya ukombozi.
Siku ya ukombozi.
Leo ni awamu ya pili.
Leo ni awamu ya pili.
Nikikomboa siku yangu.
Nikikomboa siku yangu.
Leo ni awamu ya pili.
Leo ni awamu.
Nikikomboa siku yangu. Nikomboe hii siku na roho za umaskini. Nikomboe hii siku na roho za madeni. Nikomboe hii siku na roho za kukataliwa. Nikomboe hii siku na roho za magonjwa.
Komboe hii siku Roho za magonjwa.
Nikomboe hii siku na roho za umaskini, na roho za magonjwa, na roho za majali.
Komboe hii siku roho za umaskini,
Naikomboa siku yangu niliyozaliwa, hata kama tarehe yake haikuwa nzuri, ninaikomboa hii siku. Hata kama biashara iliharibika, hiyo siku leo naikomboa. Leo naikomboa. Siku niliyoumia, siku niliyoharibikiwa, siku niliyofilisika, leo naikomboa. Naifutia alama, alama ya mateso, alama ya maumivu, alama ya magonjwa, alama ya kukataliwa, alama ya kufeli. Naikomboa ile siku, naikomboa ile siku. Haitafanikiwa kufuata maisha yangu. Ile siku iliyotungwa mimba, kama iliharibika, leo naikomboa iwe mimba halali. Ile siku niliyozaliwa, kama iliharibika, leo naikomboa. Anza kukomboa sasa. Anza kukomboa hiyo siku. Anza kukomboa hiyo siku. Unajua ukiomba kizembe hutajua maana ya ushindi wa vita yako. Ukiomba kizembe hutajua ushindi wa vita yako. Ukiomba kizembe, nataka nione mtu anaomba kama hawezi kuomba tena. Komboa hiyo siku. Umaskini ni mbaya sana. Kama hujajua umaskini ni mbaya sana.
Habari ya kila eneo la maisha yako, futa na uvunje, ziondoe sahihi, ziondoe sahihi kwa jina. Sasa tunaisafisha sasa, tunaondoa yale matamko waliotamka mabibi, tunaondoa, tunakomboa waliokuwa ni waganga wa namna zote, waliokuwa ni waganga wa jinsi mbalimbali, tunafuta, tunaondoa. Takasa, takasa, futa, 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 ite damu ya Yesu, ite damu ya Yesu, ite damu ya Yesu. Fute, iondoe, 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 hiyo inaachia. Takasa, takasa ile tarehe, takasa, takasa, hata jina la ile siku litakase sasa. Safisha, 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 safisha,
Yes, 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 endelea kuomba. Endelea kuomba. Usijire ganju, endelea kuomba. Ushindi upo, ushindi upo, ushindi upo. Ushindi upo. Ushindi upo. Ushindi upo. Endelea kuomba. Ushindi upo. Yes, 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 yes. By fire, ushindi upo. Ushindi upo. Ushindi upo. Ushindi upo. Ninaona ushindi wako. Ninaona ushindi wako. Oh, ya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rakoshe karaba. Yes, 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 yes. Shambulia, shambulia, shambulia. Shambulia, shambulia. Shambulia, shambulia. Shambulia hiyo siku, shambulia. Chukua maisha yako, shambulia. Chukua maisha yako, chukua maisha yako. Shambulia, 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 shambulia. Shambulia, shambulia. Ya. Shambulia. Yes, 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 yes. Ninaona unaenda kutawala. Ninaona unaenda kumiliki sasa. Unaenda kumiliki sasa. Unaenda kumiliki sasa. Yes, shambulia. Ninaona unaenda kumiliki. Shambulia. Shambulia. Yes, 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 yes. Hakuna kama wewe tena. Hakuna kama wewe tena. Hakuna kama wewe tena. Unabeba maisha, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yes, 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 yes. Chemsha ulimwengu wa roho. Uchemshe ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu ya ushindi na kushangilia kwa vigeregere na miruzi ya kutosha. Vigeregere na miruzi ya kutosha. Vigeregere na miruzi ya kutosha ukirudi kwenye kiti chako. Nataka kusema nawe. Nawe, nawe, nataka kusema nawe. Na wewe Bwana, nataka kusema nawe, nawe, sema na Yesu, nawe, nataka kusema nawe, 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 ninataka kusema nawe, na wewe Bwana, nawe, nawe,
Nawe, nawe, nataka na wewe.
Nataka niseme kuhusu majina. Nataka niseme kuhusu majina ambayo yameharibika au yamebeba nguvu ambazo zimeshikilia maisha yako. Tukitoka kwenye hizi password utaona mabadiliko ambayo hujawahi kuyaona tangu uzaliwe. Utaona mabadiliko. Amen. Inawezekana jina la bibi yako, la babu yako alikuwa na tabia zake na wewe unaliishi leo. Na jiografia wakati ule na jiografia wakati huu ni tofauti. Mungu ni yule yule, lakini jiografia ni tofauti. Jiografia ni tofauti. Wakati yeye analitumia hilo jina, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwake. Leo pengine na wewe vimekushikilia. Bwana asifiwe sana. Wakati nawaeleza mwanzo, nilizungumza kuhusu hiyo habari na nikawaambia jinsi ambavyo Mungu alikuwa amebadilisha sana majina. Hakuruhusu watu watumie yale majina kwa sababu alichokuwa anataka kuingiza juu yao ni kitu kipya. Sasa kwa kuwa alikuwa anataka kuingiza kitu kipya, alikuwa anaona kabisa siwezi kuruhusu mafanikio kwa Sarai wala kwa Abraham. Siwezi, kwa sababu jina hili haliwezi kubeba utajiri. Hili jina haliwezi kubeba uchumi mkubwa. Ila hili jina linamtosha kwa hela ya kula tu na kuamka ameoga anaenda kuhangaika. Ndio jina hili linamtosheleza hapo tu, halimtoshelezi kwenye mambo mengine. Inawezekana ni la dini, Lakini tabia ya jina iliyoko ndani na nguvu ya jina, hivi vitu viwili vinalifanya lile jina likae kwenye mazingira magumu, alafu linakuoperate wewe. Pengine tabia unayoishi si ya kwako, iko ndani ya lile jina. Ndio maana wakikuvua wewe ile tabia, wakikuwekea mikono haibadiliki. Kama unavuta sigara unavuta vile vile, kama ni mzinzi ni mzinzi vile vile, kama ni mchawi ni mchawi vile vile. Hata Yesu amezungumzwa kwa habari zote kwako, lakini unaona kabisa hakuna kinachobadilika. Wakati mwingine unatamani kuacha, lakini unasema hii tabia imenishinda. Kwa sababu kuna nguvu kwenye jina, alafu kuna tabia kwenye jina. Jina hili lina tabia. Kila anayekuwa nalo mwili unamsumbua sumbua kutafuta mwenzie kwa sababu ya hili jina tu. Hapoi na hana utulivu kwa sababu ya hili jina. Lile alipewa na baba na mama kwa sababu bibi alisema, babu alisema. Sasa kuna nguvu mbili kwenye jina. Na unaweza ukashangaa, mbona kila kitu hakiendi, mbona mambo yangu hayabadiliki? Lakini lile kanisa nimeona wengine wanatoa ushuhuda, lile kanisa nimeona watu wengine wamefanikiwa. Niliingia pale na yule mama alikuwa hana kitu, leo yeye amefanikiwa. Punguza hai pale, yeye leo amefanikiwa. Sijui mnanielewa. Lakini kwako tu unaona lile jina lako, mnaweza mkafanana wote mkaitwa Abednego, wote mkaitwa jina Johni, wote mkaitwa Johni, lakini kuna Johni mwizi, alafu kuna Johni Baptist, alafu kuna Johni waziri, kuna Johni Papa. Lakini Johni wewe sasa hausogelei popote, hata mafanikio huyaoni, kwa sababu pana nguvu ya jina. Mnaweza wote mkaitwa Happy, na kila wakati wote mkawa mna furaha, tabia yenu ikawa ni kucheka tu, hamgombani, mnafurahi furahi, ni nzuri. Lakini kuna Happy kibaka, kuna Happy kahaba, kuna Happy mcha Mungu. Kwenye jina mniangalie vizuri kwa macho yenu, msijifanye mnainama inama. Mniangalie vizuri kwa sababu naongelea jina. Mimi sijajileta hapa, nimekuja nikusaidie wewe. Na hiyo yote ni kwa sababu sitaki uharibikiwe. Na mwingine huko hapo, wajumbe wamekushindwa, wenye vitu wa serikali wamekushindwa, hata ukifuata barua hawakupi kwa wakati, wanakuzungusha zungusha. Sasa mimi nimekuja nikusaidie, nikwambie haya mambo mawili, kwamba kwenye jina lako pana nguvu fulani, alafu pana tabia. Tabia ni tabia, sio nguvu. Bwana asifiwe. Na sijui wewe uliyebadilisha badilisha majina mengi mengi, alafu yote umeyabadilisha pengine kwa sababu ya mapenzi yako, au ulipenda kubadilishiwa na mtu ambaye umemwamini. Yeye alipenda, unapenda, mimi nataka nikupe jina hili. Sawa dia, we niite tu, umepewa jina. Mimi basi nitakuita hivi, napenda hili jina alikuwa nalo shangazi yangu, mimi napenda nikuite wewe. Anakupa na wewe unaanza kuitwa hilo jina. Pengine shangazi yake yule alikuwa ni mtu ambaye ana mambo mambo, na wewe jina limekuja, tabia. Lakini nguvu inaweza ikawa kule ilikuwepo nyingine, kwenye jina hilo hilo huku ikaja nguvu nyingine. Kwa nini? Pengine huyu anaweza akawa nguvu iliyoko kwa huyu ni ya ucha Mungu, nguvu iliyoko kwa huyu ni ya wizi, kwa jina hilo hilo. Kadri lilivyotembea kwenda kwa mwingine, kuna nguvu imeadapti hapo katikati. Bwana asifiwe. Hasa tunataka Mungu atutengenezee mfumo, vile tulivyo tunavyotamani na kuamini, ndivyo tuwe na tabia hiyo, na ndivyo tuwe na nguvu hiyo. Nataka nguvu ya kuleta mafanikio. Kuna wakati mimi nitawapa tafsiri ya majina, kuna wakati nitawapa tafsiri ya majina, lakini haisaidii.
Nataka mimi nikupe nguvu ya jina lako. Mungu abadilishe hilo jina, kama lilikuwa halina utawala liwe na utawala. Mimi naweza nikakupa mfano hai. Mimi nimekuwa tangu shule darasa la 6 nachaguliwaga tu kuwa kiongozi, kiranja, sijui monta. Nilianzia umonta darasa la 3, nikawa monta wa darasa. Wasipige kelele waliomo, na nilikuwa na majanti mule wananizidi mimi, nilikuwa mdogo mdogo. Darasa la kwanza, la pili, la tatu ndo nikapata umonta. Darasa la 5 nikapewa ukiranja. Bwana asifiwe. Nilikuwa napenda kujiweka smart smart. Nikachaguliwa tena tuvyeo twingine twingine, nikaenda. Nimeanza maisha yangu nachaguliwaga tu uwe kiongozi. Sijawahi gombea nafasi yoyote. Sijawahi kabisa. Kwenye utumishi nimechaguliwa uwe hivi uwe hivi, nachaguliwa tu. Sijawahi kaa niendeshe kampeni mimi ya kwamba nataka niwe mtu fulani. Moyo moyo tule moyo wangu wa kudili na huyu kudili na huyu. Nashangaa tu kuna nguvu ya utawala kwenye jina hili. Kuna nguvu ya kuaminika kwenye jina hili. Ujue nina mission njema, nataka jina lako likombolewe. Na ukikosea, kama ulipewa jina lisilo sahihi, utamkumbuka bibi mmoja alikuwa amechelewa kuzaa, anaitwa nani? Elizabeth. Elizabeth yule alikuwa ni mke wa jamaa mmoja anaitwa nani? Haleluya. Huyu bwana mke wake, muujiza ulimkuta yeye hekaluni, lakini ule muujiza haukuwa wa kwake, ulikuwa wa mkewe. Alipokwenda kule, taarifa yeye ndo alizuiwa. Alizuiwa yeye kuongea, lakini akamwambia mkewe, jina la huyu mtoto nilopewa ni hili, na akafungwa kinywa. Bwana asifiwe. Niko pale pale kwa aliyekatwa shingo, jinsi alivyokuja kwa neema. Siku ya 8 mtoto yule anazaliwa. Nisikilize hapa. Wakaenda mashangazi, mamjomba na zawadi zao, wanataka kutoa jina. Yule mama akastopisha ramani zote za wanandugu, akasema tafadhalini ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza. Mnataka kuleta jina, ndiyo, subirini. Jina yale yote mliokuja nayo sio. Aliyepewa taarifa ya muujiza huu alipewa na jina. Hamjanielewa? Aliyepewa taarifa ya muujiza huu uliochelewa alipewa na nini? Na jina. Kitabu cha Luka sura ya kwanza, tunaweza tukaanzia mstari wa 58.
Mstari wa 58. Wakasikia jirani zake,
Wakasikia jirani zake na jamaa zake
na jamaa zake, Bwana amemuongezea rehema zake,
kwamba Mungu amemtendea muujiza.
Wakafurahi pamoja naye.
Wakafurahi pamoja naye. Hawakuwa na hila kabisa. Wakafurahi pamoja naye.
Ikawa siku ya nane.
Ikawa siku ya nane.
Wakaja kumtahiri mtoto.
Wakaja ili wamtahiri mtoto.
Wakataka kumpa jina la babaye.
Wakataka kumpa jina La baba yake Zakaria.
la babaye. Zakaria. Mamaye akajibu akasema.
Mama yake akajibu akasema, La, hapana, msisubutu.
la sivyo. Bali ataitwa Yohana.
Huyu jina lake ni Yohana. Mpe Bwana makofi na vigeregere.
Amen. Yes.
Sijui mnanielewa, komea kwanza hapo.
Amen.
Sijui mnanielewa.
Amen.
Wewe umeanzisha duka la dawa, umeliita Upendo, umeliita Ebeneza, duka la dawa za binadamu.
Umeliita Nazareti, nani amekwambia? Si unataka biashara iwe endelevu?
Yes.
Nani amekwambia uliite duka la madawa Galilaya?
Yes.
Hamjazunguka kwenye maduka ya madawa?
Betheli.
Hamjawahi elewa hiki kitu. Unalibatiza jina ni sawa, lakini jina hilo lina uchumi ndani, linainua uchumi, kwa sababu nia yako wewe ni uchumi, nia yako wewe ni biashara ikue. Jina hilo linakuza biashara? Au umekuwa mwenyeji na jina la Nazareti? Hilo duka lako unaliita Galilaya, ni sawa kabisa, lakini nani amesema? Tulipokuwa tumeitwa tukasema kanisa letu Bwana ametupa jina. Nilikuwa nimekutana na habari hiyo mlimani kwenye maombi, na nashuka tu, mke wangu ananieleza kitu hicho, nikamwambia hili jina mbona nimeshuka nalo?
Hallelujah.
Kwamba tunaenda kuanza huduma, lakini huduma yetu itaitwa Jesus Power Miracle Church.
Amen.
Nikiwa na shuka yangu moja ya Kimasai. Nimetoka milima ya wanaita miti mirefu kule Mwanza Buzuruga. Sijaanza huduma. Ndoa yetu bado nzuri changa tu. Tuko honeymoon kama siku ngapi tumechomoka hivi.
Amen.
Hatuoni mambo mengine chini ya jua, tunaona kumtumikia Bwana.
Amina kubwa.
Alafu tukapanda, yani nimetoka honeymoon kula kula mavitu pale, nikapanda moja kwa moja mlimani na shuka ya Kimasai. Alafu niko nyumba ya kupanga chumba na sebule. Wacha nikueleze utumishi huu. Hatuna A wala B, ila tuna zawadi za tulizopewa kwenye ndoa.
Amen.
Tuna zawadi, vitenge ndo vilikuja kwa wingi pale. Haviliwi na huwezi kuviuza. Hela hamna. Hela tuliyopata pale, wengine ilibidi nauli waliokwama kurudi kijijini, tukabaki watupu. Nikasema hapa mimi naenda kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu ninachokisikia mbele yangu ni kuanza kazi ya Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu asikudanganye kwamba mtume hapa anatumia nguvu za giza. Haiwezekani hata kuthubutu.
Amen.
Mimi natumia maono na mtazamo wetu na Mungu.
Amina kubwa.
Jina tulipolichukua tukaliweka mezani, tukaliombea.
Amen.
Tukakaa chumbani tukasema hapa tutatumia, hatuhitaji majina mengine yoyote. Sisi tunataka tukifanya kazi ya Mungu, nguvu za Mungu zionekane, miujiza ionekane.
Amen.
Alafu liwe kanisa la kudumu. Ndio tukasema Jesus Power Miracle Church.
Amen. Amen.
Kuna watu wanatembea na Yesu hawana nguvu zake. Leo tuko duniani kote, tuko ulimwenguni.
Amen.
Wewe umeita duka la madawa Nazareti, una maana gani? Lazima ishirikishwe madhabahu, lazima uone maono, uzungumze na Mungu.
Amen.
Nimependa jina hili, lakini nataka tulifanyie ukombozi, nilipandie sadaka, ndio iwe meza yangu. Hata kama sijawa na flame, mimi meza yangu naenda kuita mtu anaichora na rangi aiandike jina hili, kwa sababu hapa nitaweka biskuti, nitaweka pipi, nataka ziuzike.
Amen.
Nyie mnaferi wapi? Mnaferi wapi? Niko redioni kila wiki zaidi ya milioni 2 na kitu. Anakuja mshirika mmoja, wanakuja wawili, wanakuja watatu, walionisikia redioni hawaji maelfu. Na nimetumia milioni 2.5 kupata washirika watatu wanne kwa wiki. Mwaka wa 5 huu sijawahi filisika. Hamjawahi kujiuliza jina?
Amen.
Jina.
Amen.
Sasa wewe unaweza ukaitwa majina yote, ukaitwa mwanzo na mwisho. Umepewa na Baba jina lako mwanzo na mwisho, likaitwa Kiebrania Alfa na Omega. Ukazaa mapacha ukawaita Alfa, mwingine ukamuita Omega.
Lakini wakatembea hawana mwanzo na hawana mwisho. Sema haleluya.
Haleluya.
Sijui kama mnanielewa vizuri pendo.
Kabisa.
Naongelea ukombozi wa jina lako. Mama yule akagoma. Eti watu wamekuja wana upendo kabisa. Na ni siku ya 8 ya kumtahiri mtoto kama ilivyokuwa desturi yao. Kubatizwa kunataka umri, lakini kutahiriwa Kiebrania kunataka siku. Alipofikisha siku 8 ndio wanasema huyu atahiriwe. Amen.
Amen.
Sheria tangu Ibrahimu, Musa na wengine, sheria hii siku ya 8 mtoto hapo lazima akatwe kale kagovi. Sema amina.
Amen.
Okay. Wamekuja wamama kwa nia njema, wana zawadi zao, lakini wanasema kwa kuwa leo ndo siku ya mtoto kutahiriwa, tunataka tumpe jina. Jina gani jamani mnalo? Wakasema baba yake tunampenda. Baba yake anapita kila mtaa anatusalimia na joho lake la uchungaji, ni mwaminifu sana. Baba yake si mtenda dhambi. Tunaona huyu, walikuwa na nia njema, wanataka wampe jina ambalo limetembea na mtakatifu. Walikuwa na nia njema. Lakini mama akasema hapana.
Yeah.
Jina la huyu subirini. Huyo huyo baba yake aliye mtakatifu ndio ameshuka na jina la huyu mtoto kutoka mbinguni.
Amen. Amen.
Wakamuita Yohana.
Amen.
Maana ya Yohana ni Joni. Yohana ni kwa Kiswahili, Joni ni kwa Kiingereza. Inawezekana naona mtoto anaitwa Joni. Yukoje?
Yes.
Sitaki kuwaudhi. Nataka nikuonyeshe tutakapokomboa haya majina, pengine na tabia fulani usioipenda kwa mtoto wako, kwa mwenzi wako, inaweza ikabadilika kutokana na jina.
Amen. Amen.
Usiwahi tu mimi nimemuita Lucy kwa sababu ni mtoto wa nini, ni shangazi yangu Lucy. Umemuita Lucy eh? Nimeona mimi nimuite tu Edina, nimemuita Elodia. Si ndio?
Sikujua.
Lakini ndani yake kuna nini? Ndio nikasema hivi, twende na hii kitu Alhamisi 7 tukomboe majina yetu mpaka namba ya utimilifu. Alhamisi kwa Alhamisi.
Amen. Amen.
Nakueleza.
Amen.
Atakayeendelea kuwa na maisha ya shida maskini, huyo atanilipa mimi hela.
Amen. Amen.
Yaani atakayeendelea huyo itabidi yani anilipe kwa faini yake. Sioni mtu ambaye atanasa kwenye jambo linalohusu akili.
Amen.
Sioni mtu ambaye atanasa kwenye jambo linalohusu tabia.
Amen.
Sioni mtu ambaye atanasa kwenye jambo linalohusiana na siku.
Amen.
Tutakapomaliza maombi haya.
Amina kubwa.
Kitabu kile cha Mathayo.
Yes.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 14 na mstari wa 6. Tunaweza kwenda tu pale nithibitishe nilichokuwa nimekiongea.
Yes.
Au achana na hiyo. Nenda kitabu cha Nyakati sura ya 4 kwa sababu maandiko ni mengi. Twende tu hapa sura ya 4 na mstari wa 9.
Nyakati wa pili.
Twende. Twende Nyakati wa kwanza. Nyakati wa kwanza.
Amen.
Nataka nimlete mtu ambaye mmemuimba na kwenye nyimbo zenu. Anaitwa Yabesi. Mwende tu mfungue sura ya 4.
Amen.
Nyakati wa kwanza.
Yes. Sura ya 4 mstari wa 9.
Alafu sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Tutasoma hiyo miwili tu.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko wale ndugu zake cheni wote waliozaliwa katika tumbo moja.
kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi.
Lakini mama yake alipokaa akaona huyu hao wengine, huyu kaanza utundu, huyu anaelewani, anatukana huyu hivi na hivi na nini. Sasa nisimpoteze na huyu wa mwisho. Yabesi alikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa.
Amen.
Akamuita jina lake Yabesi.
Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Akisema, ni kwa sababu nilimzaa, nilikuwa na huzuni kubwa.
Mstari wa 10. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli.
Lakini huyu Yabesi sasa, yeye kwa heshima, Na kwa hekima yake hakuingia kwenye nguvu ya huzuni, ila yeye amemlingana Mungu kwa matendo yake.
Yes. Akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli.
Akisema, Umenibarikia sana mtoto huyu.
Lau kwamba ungenibarikia kweli kweli.
Ungenibarikia zaidi.
Na kunizidishia hozi yangu.
Ndiyo.
Na mkono wako ungekuwa pamoja nami.
Mpe Bwana makofi.
Amen.
Sasa kwenye jina unaweza ukatengeneza, wewe umependa. Wewe achana na habari ya jiografia. Jiografia inaweza ikawa inakataa, lakini kama utakuwa umemkompea na Mungu, jina lake litakuwa umemhusisha Mungu, jina litatoa matunda.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu tuna majina, unaweza ukaitwa Margaret, ukaitwa Diana, ukaitwa Elizabeth, ukaitwa majina yote niliwaambia juzi. Unaweza ukaitwa Malaika, lakini ukaishia kuwa na nyuso nyingi tu. Sema amen. Ukajaa vinyweleo mwili mzima, lakini umeitwa malaika. Tunahitaji kwenye jina ambalo limekombolewa akae Mungu ndani, alafu Mungu ndo akudrive kwenye kila unachohitaji. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Majina yote yanaweza kuwa mazuri kwa uzuri wake, lakini lazima ukombozi ufanyike ndani ya jina. Tuvue roho mule kwenye jina, umaskini, tuvue madeni, tuvue kila kitu kama tulivyozivua zile siku. Simama kwa miguu yako.